Umesahau ulichokuwa unasema.
Mm. Sijasahau.
Eh. Pombe ulianza kunywa lini?
Aso pombe imefikia stage mpaka nakunywa pombe shatengwa.
Mm. Ushatengwa?
Mm.
Ulitengwa na nani sasa? Ndio nataka nijue ulitengwa na nani? Ulitengwa na nani? Na kuna kitu usemi ukweli, hakuna binadamu anatengwa bila sababu. Na tabia ambazo zinafanya vijana wanatengwa, tabia za uvivu. Unaweza ukawa unajua kazi.
Ah, mimi sio mvivu.
Sasa mimi nisikilize, nikupe general. Sisemi ni wewe, ila nataka nikwambie tabia ambazo hata kama una ujuzi namna gani, kama ukishaanza kuleta ujuaji, unaleta kiburi, jeuri, sawa, uvivu, sio mwaminifu, sawa, unapewa kazi za watu huzifanyi kwa uaminifu, sawa, au unakuwa na kama hivi nimekuuliza, pombe umeanza kunywa lini? Unakuwa unakunywa pombe mpaka unaharibu kazi. Hata kama wewe Sande unajua kuendesha gari vizuri kiasi gani.
Mimi si kuharibu kazi.
Ehe. Sasa
Niulize kwanza kwamba kama umesha kuharibu kazi na yangu naanza kuongea kazi. Mimi naenda Kongo, naenda Zambia, naenda kila sehemu, sija kuharibu kazi ya mtu.
Sawa, kote kote umeshaniambia. Sasa umesema wewe mpaka unafikia hatua ya kunywa pombe hivi ni kwamba umetengwa. Kwa nini ndio maana nimekuuliza maswali hujanijibu. Ulitokaje tokaje kutoka kwenye gereji ukaacha kazi za kutengeneza magari, kulikuwa kuna nini kilitokea mpaka ukaachana nayo? Alafu ulitokaje tokaje kwenye udereva, yaani hizo kampuni ulizokuwa unazifanyia kazi, ilikuwaje mpaka wakaacha kukupa kazi kama wewe ni dereva mzuri umefanya miaka 6? Nini kilitokea?
Niliwahi miaka yote nimeendesha magari, sio nimeendesha magari mpaka nikapata maajali. Una kuna mifupa ambayo ilipata maajali, unaona huku tofauti, mifupa mingine imechomoka huku, lakini kunakaa kuna huku usoni, lakini zote ni ajali.
Pata ajali. Ulipata ajali. Ni ajali. Ni field yako hiyo, si ndio field ulioenda? Unapokuwa dereva, yani kusema hii sekta yangu hii ni ya kuendesha magari. Hivi vitu hivi ni vitu ambavyo vipo katika hizo riski. Ni riski, yani unajua biashara yote ni riski. Wewe ulivyoamua kwenda kwenye malori ulichukua hiyo riski kwamba hizo riski, hizo changamoto za ajali zipo. Kwa hiyo hiyo sio sababu mojawapo ya kusema kwamba inaweza kukufanya ukaacha kazi yako. Kuna watu wanaendesha ndege na ndege zinadondoka, lakini wapo madereva wa ndege wanaenda. Kwa hiyo hizo ni changamoto katika kila biashara, ina changamoto zake. Kila biashara, hata hao wanaotengeneza umeme. Sasa unajua kuna watu unaweza kukuta kakauka kwenye nguzo, anajua umeme ule si ni hatari, lakini ni fundi anatengeneza. Kwa hiyo hiyo kwamba umewahi kupata ajali ni sehemu ya changamoto za kazi au karia ambayo uliamua kwenda nayo. Mimi bado sehemu ambayo natafuta ambayo hujanijibu ni hiyo kwamba mpaka umeamua kunywa pombe kupita kiasi, umejisikia upweke kwamba umetengwa, lakini hujaniambia umetengwa tengwa vipi, lakini hujanijibu uliachaje kazi ya udereva na uliachaje kazi ya ugereji ya ufundi magari, hujanijibu bado.
Kwamba mpaka sasa hivi nina baba na mama na ndugu, lakini sina sapoti ya kumwambia dogo kwa
Wewe ulifikaje huko kwenye hizo kazi zote ulizonitajia? Umeendesha gari kwa miaka 6, unaendesha unaenda nchi za nje, haya magari makubwa. Umefanya kazi ya ufundi makenika. Baba yako na mama yako ndio walikupeleka pale au ndio walikuwa na wewe pale?
Hapana, hapana,
Sasa iweje leo hii useme una sapota, umerudi kijijini huku na kunywa kunywa tu mapombe haya ambayo unazidi kuchakaa, wewe bado ni mdogo, lakini pombe zitakumaliza. Hizo ni sababu.
hapana,
Ukisema nilikuwa naongea na mdogo wangu pale na yeye ananipa majibu hayo hayo, sina sapota. Namuuliza kwa nini umerudi kijijini? Umekuja huku sasa hivi ni mapombe tu. Watu ukisharudi hapa pombe zinakuwa ni sana, kazi kidogo, mpaka upate kijibarua cha kulima, na hela yenyewe ukienda kulima unakuja unaiwasha moto.
hapana.
Nini?
Unajua ni kwamba hivi unakuta sapoti, hata mtu wa kukupa hata ushauri fanye hiki, Hayupo.
Utampatia wapi huku Moshi na wewe umeshatoka kule kwenye watu ulikokuwa? Wakati unaenda Zambia, unaenda wapi, unaenda wapi, kule ndio unakutana na watu ambao wote mnatafuta maendeleo, wote mnapeana ushauri, labda kampuni hii inalipa zaidi kuliko kampuni hii.
Hapana, pale
Wewe unaboresha ujuzi wako, unaendelea kufanya kazi kwa uaminifu. Kule ndio kwenye ushauri, kule ndio kwenye network. Mabosi hao wanatafuta madereva wazuri waaminifu. Anaambiwa bwana, kuna kijana anaitwa Sande, hebu mtafute. Au mtu mwingine anakuambia bwana, kampuni fulani labda mpya imeleta magari mapya, wanalipa vizuri. Kule ndio network zinakotokea. Wewe umerudi kijijini hapa, unakuja kukaa na walevi hawa, wanakuambukiza kulewa tu hizo smart gin.
kweli
Una
ni network, lakini ilifikia sehemu baada ya kupata ajali nikakata tamaa dada.
network eh. Hilo ndio jibu. Hilo ndio jibu. Yaani ulikuwa unarukaruka tu, umekata tamaa.
Sikuruka, sikia, nimesoma, nimeendesha FN efficient FN yapi ulikom zote nimeendesha, hata hapana, hata zile
Sasa hizo unajua huo ndio utajiri wako. Hapana nini sasa? Mimi hata unanitajia vitu sivijui sana. Mimi hivyo vitu unavyotaja ni vikubwa kwangu, mimi ni mgeni, ila wewe unavijua. Tafsiri yake ni kwamba
lakini ukifika jijini watu wanakudharau, wanakuona
wanakudharau kwa sababu wewe mwenyewe ndio umejileta kijijini huku na umekuja kukaa hapa bila shughuli maalum. Mbona hawamdharau James ambaye ana maduka kila siku anaongeza maduka? Mbona hawamdharau?
sasa
Ukisha kuja hapa ukaamua kunywa pombe kuliko yani ukaamua kuweka pombe mbele, maendeleo nyuma, watakudharau tu. Sio tu kijijini, popote utakapokuwa Sande utadharauliwa. Ukiwa ni mtu wa kuweka pombe mbele, maendeleo nyuma, utadharauliwa. Yeyote aliyeweka maendeleo mbele, pombe nyuma au pombe nyuma, yani pombe hakuna kabisa, au unakunywa kidogo. Mbona na sisi tunagusagusa, si hivi tunakunywa, lakini maisha yetu yanaendelea. Tunajua tuna majukumu, tuna watoto, tuna familia, tuna kazi. Hivyo ndio vitu vinavyotangulia mbele, sio pombe. Lakini hapa vijana wote niliowaona asubuhi, alfajiri, wako kwenye gongo, wako kwenye smart gin, si wako kwenye nini, wameshalewa, wako hoi.
hapana, kuna vijana wengine ambao wanakuwa wanaitwa kwenye pombe kweli, lakini walijitambua.
Sasa ukisema walijitambua alafu unakuja kwenye pombe, kuna shida.
Yaani kuna hapa jijini kuna vijana ambao ni wengi ambao
Ila wote mko kwenye pombe, 99%.
wengine hawajitambui. Mimi nikwambie, mimi nikuja na mke wangu hapa, ana watoto watatu.
Wewe ni baba watoto watatu.
Nimezaliwa 96.
Wewe umezaliwa una miaka 29.
Na 96 na miaka 29.
9.
Umeona?
Una watoto sasa hivi?
Wanne.
Watoto umerudi nao kwa baba yako na mama yako.
Sijarudi nao, wengine nimewacha, nimerudi nao.
Umerudi hapa kwa baba na mama na watoto wako wote wanne na mke wako.
Ndio.
Na wewe hapa sasa hivi ni mwendo wa pombe mbele, maendeleo nyuma. Unalewa tu sasa hivi, muda mwingi si unalewa.
Hebu tuchunguze kwenye familia zina matatizo gani?
Hakuna matatizo kwenye familia, watu ndio wenye matatizo, sio familia.
Hapana.
Sasa wewe nisikilize mimi, familia hazina matatizo, serikali haina matatizo, ndoa haina matatizo, watu ndio wana matatizo. Wewe kama mtu ndio una tatizo, kwa sababu unapoanza kuwaza kutafuta wa kumlaumu, shida ndio inaanzia hapo. Utalaumu familia, utalaumu wazazi, utalaumu watu ambao hawajakusaidia.
Hapana.
Si umesema hapa umetengwa, lakini mpaka kule ulikofika ulikuwa wewe mwenyewe ndio ulienda ukajipambania.
Naam. Naam.
Ila neno moja kubwa uliloniambia hapa, umekata tamaa, na mimi nakubaliana na wewe, umekata tamaa ndicho kilichokufanya ukae hapa. Hapa uhitaji mama, uhitaji network yoyote,
Wakijali hatuna hatuhitaji, yani hivi sapota tunatengwa.
Uhitaji supporter. Wewe ujuzi ulionao uhitaji supporter. Sande, nisikilize mimi.
Wamakiriale wasapoti
Wewe uhitaji hizo fikra Sande unazosema hizo ni fikra za watu waliokata tamaa na watu ambao sawa wenye fikra za kimaskini.
bo
Hautafanikiwa ukisubiri sapota kwenye hii dunia, hutafanikiwa wewe mpaka hapo ulipo.